Mambo bro bwana.
Niambie.
Niko poa. Kumi.
Usiku baba ni ngumu.
Maisha inakupeleka aje?
Hata usiulize. One time ananipeleka mbio.
Kwanza mimi maisha imenipeleka mbio mpaka nashangaa. Kwani mimi nikuja kukimbizana na maisha tunabishana kwa nini?
Ana usikii. Hata juzi bwana nimekuwa sacked.
Na polisi ama?
Nimefutwa kazi. Wewe shida yako ni ile uelewa.
Oh. Umevuta kazi? Mimi wana vizuri nasema uko safi labda na DCI.
Bwana juzi nimeenda kwa ofisi. Ati kwa sababu tu ya kukohoa tu. Kazi iliisha.
Wa?
Kukohoa tu kazi imeisha.
Mimi ngoache nikwambie masaibu yangu my friend. Nilienda kwa nyumba hivi. Sasa si mwezi ilifaa nilipe rent. Landlord ndio yeye ananidai. Sina pesa.
Oh.
Sina do.
Wewe na wewe tunalipwa unapeleka wapi pesa?
Si nilifutwa kazi last month.
Wewe nawe najua tu ni nyashi. Matako ndio ilifanya ukafutwa kazi. Hakuna kitu kingine.
Haki sivyo. Yaani kazi hakuna kabisa, hakuna kazi walai.
But si unaweza fanya ndru.
Ah,
Mkaje bro?
Tuko poa bwana.
Uko fiti? Okay.
Hawa
Mbona unatembea kama mwenye unanyeshewa uko sawa?
marafiki zetu Waislamu ndio hao.
Mzee, kama mtaniokoa bana. Ndio nimetembea ni life imekuwa hard bana. Piga nataka tu mboka bana jo.
Mboka kijobu hivi.
Wewe mbona unacheka bro? Mbona jamaa anacheka?
Ati jamaa ana kazi.
Mimi sina kazi bana.
Kazi zimejaa huku nje.
Ni kama
Huyu jamaa mna gani bwana?
uko serious? Ah. Bro, si niokoe bana.
Tutoe form, tutoe form.
Bro code bana jo. Niokoe bana, niko mbaya bro.
Fanya aje? Uko na ngapi hapo? Hiyo hii job yenye alikuwa anasema ya 40K bado iko.
Sasa wacha nimuelezee.
Aha.
Yo, kuna kazi very simple. Unaingia kazi saa 2, unatoka saa 2:30.
Asubuhi morning, saa 2 morning.
Morning. Unafanya tu 30 minutes. Alafu unalipwa 40K.
40,000.
Kama yani wewe kazi yako tu ni kuingia, unatoka 40K inaingia.
Wacha ujinga.
Namwambia anafanya nini kwanza hiyo 30 minutes.
Sasa hiyo 30 minutes, we imagine hata si kazi kubwa. Eh? Oh, unaenda unaona kuna ile stock yenye inawekanga zile barua za watu wameapply kazi.
Basi.
Wewe kazi yako tu ni kuziarrange.
Ni ku nini tu.
Oh.
Sasa lakini kuna requirement.
Oh, unadai ni oh, my God.
Wanataka KRA.
NHIF.
Hii ambayo inaitwa siku hizi Shifo.
SHA,
Oh, hiyo shisha.
Hiyo.
SHA.
NSSF hiyo ya uzee.
NSSF.
Alafu kuna kitu mmoja.
Uko na account number?
Hiyo.
Oh, account ni ile ya bank. Ah, niko nayo bro, niko nayo.
Na NSSF na NHIF.
Sasa shida ni moja tu. Hapo KRA ndo kidogo.
Basi.
KRA pin.
Pia hiyo we hiyo ya shisha pia sina.
Na SHA. Basi.
But
Sasa hiyo sisi tutakusaidia. Unaona hiyo?
utakuwa umeokoa bro.
Hiyo tutakusaidia. Kitu tutafanya
Lakini si rahisi. Tutasaidia lakini si rahisi.
tutasaidiana. Sasa tunaona aje huyu jamaa? Unaona aje?
Sasa hivi bro. Wewe unatupia tu ID. Sawa. Kutupia ID, photocopy.
Photocopy?
Hatutaki original.
Hatutaki ID yako.
Sawa. Alafu baada ya hapo unatupia 10K. Kwa hizi vitu mbili kuna form zinaitwa sensational. Unasikia? Kuna ile form inaitwa sensational.
Okay.
Hiyo sensational lazima utaenda kwa Ministry of Health.
Hiyo unapata hiyo sensation hapo.
So lazima tuende huko tu apply kwanza, alafu baada tume apply ndio sasa tuende kwa Ministry of Defense tupate KRA kutoka hapo
KRA. Good conduct bado.
on a good conduct. Sasa umeona? So hizo zote by then ni pesa mob, lakini kwa sababu sisi tunajua tu connection 10K inaweza.
10K tutakusaidia.
Bro, mtakuwa mmeokoa bro.
Walai.
Mtakuwa mmeokoa bro.
Mboga ndio hii bwana.
Sasa like nikiweka hiyo 10K ipaki hiyo sensation iko.
Hiyo sensational kila kitu iko hapo ndani.
Kila kitu tunakufanyia nayo.
So nafai
Hata tunana nimekumbuka tena kuna good conduct lakini
Hata mbona unaharakisha kwenda? Hii mambo ni sisi peke yetu.
ni sisi pekee yetu.
Wewe tumie huyu pesa.
Oh, si hatuendi na nyinyi.
Kazi gani?
Tumia mimi. Sio ya sasa uende tena utumie fare tena kwenda ni sisi
Oh.
Wewe tumie huyu.
kurudi.
Eh, bro, manze God bless.
Tuma
Wanaweza kusaidiana.
Ni kweli?
kusaidiana bwana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Si ndio? Bwana, hii dunia
Soma namba yako.
007.
Tuseme?
Weka acha nikufinyie tu.
Oh.
Jina itasoma Worrless.
Nani akose base?
hata usitume ya kutoa.
Jina itasoma Worrless.
Ah.
Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi?
Usiweke ya kutoa, sisi tutakufanyia vitu na tuta No.
Ameingia?
Kwa yako imeleta?
Imeleta wireless.
Oh, sawa Ndio hiyo imeingia.
Ndio hiyo. Sasa wewe fanya hivi, wewe utatulia, tulia kama maji mtungini.
Hello.
Alafu sisi tutakupa.
Ndio hiyo.
Ah, iko sawa.
Anza nimesha.
Wacha tuende mwendo wa aste aste. Tiki taka, tiki taka.
Wacha hata tuchukue tu nduthi mbio mbio.
Pole.
Bwana bro, wewe ni mtu tumejuana bwana.
Si ndio?
Mbona usi sawa.
Huwezi teseka.
Sawa. Ndio hiyo bwana.
Mungu akubless.
Haya.
Wewe tushie tumefanyia hivyo.
Sawa, sawa. Wacha tuende tumunini.
Niko sawa.
Wanasemanga aje?
When the deal is
When the deal is so good, The stupid is eaten and also think twice.
the stupid is eaten. Huyu jamaa ashashikia kitu yote inaitwa form ya sensation.
Hata huyu jamaa sijui ni mjinga kwani.
Lakini tufanye hivi.
Lakini unajua pia hata sikuwa na pesa ya kulipa rent.
Ah, ngoja. Sasa fanya hivi. Si nimefika kwa ukora. Na wewe umetumiwa pesa. Chukua 5, niende na 5. Tumalize hiyo kazi. Makwenda hapa tunafikiriana bwana.
Bro, na wewe bwana, kwanza unaniumiza bwana, unaniumiza.
Ndio namba, ndio namba. Ndio namba.
Unajua nakuanga na ugonjwa wa kifua unaniumiza
Sudden,
Oh, pole pole pole.
bwana.
umekuwa very clever.
Utaenda utatibu.
Na wewe hata bwana, wewe na wewe.
Wewe ndio unaweza kila kitu.
Ngoja.
Ni nini?
Ndio namba. Nitumie 5K, enda na 5K. Hata si hivyo. Najua kuna ya kukata. Nitumie 45, wewe baki na 5. Mimi niko sawa.
Bro, najua wewe.
Ngoja ngoja.
Ni nini?
Ni pesa tu bwana tu.
Iko kwa akaunti yangu.
Oh, kwa hivyo
Si ni mimi ndio ametumia.
What are you saying?
nani alileta ujanja?
What are you saying?
Ujanja gani? Si mimi ndio nilikuwa nasema
What is he saying?
Nani ameleta ujanja?
mimi ndio nisema tuko na juu pale.
Nani ameleta mambo na sensation na. Wewe unajua sasa oya. Unataka kwenda? Na, unataka kuleta pesa zote? Ni haki hivi. Hautakula pesa zote. Wacha uone. Wacha uone.
Unaniambia bana.
Tangu lini ushaisikia sensation?
Sio ndio ulikuwa unaniambia bro.
So unanigombanisha na pesa yako inaenda.
Sio ndio iko wapi?
Pesa inaenda na hiyo.
Wacha ujinga bro.
Wacha yeye.
Wewe bana, wewe bana.
Ni wewe.
Ni nini?
Muulize.
Pesa zangu buda, pesa zangu.
Peana pesa.
Ni nini bwana?
Unaibia mtu ana kazi bro.
Pole bwana.
Na wewe pia ni mwizi gani bro? Sensation ni gani?
Mimi usiniweke.
Oya, kama do tusumbuane brother.
Uliza huyu.
Tusumbuane brother.
Peana pesa bwana.
Sasa uko umefamilia hata simu yangu.
Mimi.
Tuma do, tuma do buda.
Peana pesa.
Tusumbuane brother.
Oh, unataka ndio mtumie pesa.
Si umesema unataka kazi.
Tusumbuane brother, tusumbuane brother.
Ndio mtumie pesa. Mtumie pesa yake.
Tumesema unataka kazi.
Una pesa kunyang'anya.
Wewe nipatie kazi ndio una pesa bro. Unanipea kazi wewe una pesa.
Mimi niko na do.
Nipatie pesa buda. Tusumbuane. Tuma tudo hapo hivyo bro.
Tuma pesa.
Tuma pesa buda.
Si unataka kazi bro, tuende.
Tuma pesa buda. Tuma pesa. Hiyo kazi dai tena.
Tumeelewana aje?
Tuma pesa buda. Tuma pesa buda.
Ai.
Tuma pesa buda.
Ni nini kwani nini inaendelea bwana?
Tuma pesa buda.
Si umesema unataka kazi.
Nimesema tuma pesa.
Si tunaenda tukuleta hizo
Sitaki hiyo pesa tena bro.
Tuma pesa.
Tuma pesa buda.
Tuma pesa. Wewe ndio unaibia watu.
bibi watu.
Bro, umeona mimi ameniambia hiyo form.
Tuma pesa buda. Tuma pesa.
Sawa, wacha niwatumie.
Tuma haraka.
Unaniumiza bwana.
Tuma pesa.
Unaniumiza bwana.
Tuma
Harakisha, harakisha.
Wacha nikutumie tu.
Yes.
Tuma pesa.
Watu ni wezi.
Unaona tumekuja hii town kutafuta tu watu, sio? Wewe kweli na wewe buda.
Pole. Si huyo hata ndio unafaa.
Tuma pesa. Tuma pesa.
Na ulisikia wapi sensation?
Sasa ni mambo gani bwana?
Tuma pesa buda.
Watu ni mfala wewe bwana.
Tuma pesa buda.
Usiniongeleshe. Ungenipea 45 hapa saa hii.
Tuma pesa bro.
45 kweli. Kwani pesa ilifaa tugawane, wewe ni bibi yangu?
Wewe, hiyo ujinga mpeleke mbali, wewe mpeleke ujinga mbali.
Alafu bro.
Kwenda huko. Nilijua tu tabia zako ndio zinafanya hata upati bibi wewe.
Ewe wacha kelele.